Asante. Kwa majina naitwa Mama Sofia Kinega, ni mwenyekiti wa Wanawake na Samia mkoa wa Dar es Salaam na ni mshauri wa Wanawake na Samia Taifa. Kwanza tunatangaza nishati safi. Nishati safi, sisi ni mawakala Wanawake na Samia ni mawakala wa STAMICO ambao tunatangaza Rafiki ya Mazingira Brigade, mkaa mbadala ambao tunahamasisha na tunauza mkaa ili kuepusha matatizo ya kansa ambayo yanayojitokeza kwa sababu mama ameitangaza nishati safi. Na sisi wanawake wote tumeshawishika na tunapenda kuwa mawakala na kutangaza mkaa mbadala. Mama ameanzisha, sisi tunamaliza. Huu ni mwendelezo, sio mwisho, na ndio maana tumeshangilia kwa shangwe kwamba Watanzania wafahamu athari za kutumia mkaa na jinsi wazee wetu walivyoathirika kwa kutumia mkaa ambao ni moshi ambao umewasababishia makansa, na ndio mama akaamua kutafuta mbinu mbadala ya nishati safi, na sasa tunajivunia Mama Samia.
Ni wito wako?
Mimi nawaomba wananchi wote kwanza wajivunie kuingia kwa nishati safi, na sio wamshukuru Mwenyezi Mungu. Huyu mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kuhamasisha nishati safi ambayo ametoa matatizo ya kansa, amemaliza matatizo ya kansa, amemtua mama kuni kichwani ili Watanzania waepukane na magonjwa hayo. Na ndio maana akahamasisha nishati safi mkaa mbadala ambao ni Rafiki ya Mazingira Brigade, lakini ndani yake unapata na gesi pia. Gesi pia ni nishati safi. Wanahamasisha ili tupate mafanikio na afya njema katika Tanzania hii.
Neno la mwisho kwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ndo rais wa kwanza mama mwenye ushawishi mkubwa barani Afrika kwenye upande wa matumizi ya nishati safi ya kupikia.
Sina budi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Pia nishukuru Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya. Huyu mama amehamasisha kiasi cha kutosha kwamba tutumie nishati safi, tuachane na kuni, tuachane na mikaa, kwani imetusababishia matatizo mengi. Sisi tunamshukuru Mama Dr. Samia Suluhu Hassan.